Hakimu wa mahakama ya mwanzo Loliondo Benson Ngowi anashikiliwa na jeshi la polisi katika kituo cha polisi Loliondo Waso kilichopo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, akituhumiwa kwa kosa la kumlawiti kijana mwenye umri wa miaka 29 mkazi wa Waso wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Hata hivyo, baada ya taarifa hiyo kuripotiwa, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Wilson Sekulo amethibitisha kutokea tukio hilo na kusema kwamba hivi sasa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi mara baada ya kumshikilia mtuhumiwa huyo.
Ni kweli nimezipata,
Ndio.
lakini taratibu ziko polisi, kwa hiyo siwezi kuongea chochote maana sina proof yoyote, lakini polisi wanaifuatilia hilo jambo. Taarifa za awali ni kweli kwamba kuna tukio kama hilo linaonekana limetokea, lakini uchunguzi zaidi unaendelea na jeshi la polisi. Mtuhumiwa anashikiliwa na polisi.
Ndio.
Ndio hicho tu ninachoweza kuongea. Kwanza kabisa, kama nilivyotangulia kukwambia, hilo swala liko chini ya jeshi la polisi kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kunyosha vidole direct kwa mtu kama hilo tukio limetokea, labda ana makosa au la, lakini vitendo vya aina hiyo kwa kweli havivumiliki wala havikubaliki kabisa, kwa sababu ni ukatili wa hali ya juu. Yaani kitendo cha kumwingilia mwenzako kinyume na utaratibu, yani ni kitu ambacho kwa kweli sio swala la kulivumilia. Kwa hiyo kama kuna watu wenye tabia za aina hiyo waache mara moja, kwa sababu hatua za kisheria zitachukua.